Makofi kwa Mungu wetu wa mwanzilishi.
Amen. Amen.
Waliokombolewa na damu ya Yesu huwa wanapewa maarifa ya kumshinda shetani. Haleluya! Makofi kwa Mungu wa mwanzilishi. Waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani. Waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani. Waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani. Waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani. Haleluya. Hupewa maarifa. Hupewa maarifa. Hupewa maarifa. Hupewa maarifa. Hupewa maarifa. Hupewa nazo nguvu. Hupewa nazo nguvu. Hupewa nazo nguvu. Hupewa na uwezo. Hupewa na uwezo. Hupewa na uwezo. Hupewa na uwezo. Vigelegele. Oh. Yeah. Pia tumekuja kuchukua maarifa mengine ili tuweze kumshinda zaidi shetani. Shangwe, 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 vigelegele. Oh, hupewa maarifa. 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 Vigelegele.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu wa mama mwanzilishi atukuzwe. Haleluya.
Hallelujah.
Na waomba tusimame, muda wetu umeshafika. Tumeletwa tena mbele za mtumishi wa Mungu jioni ya leo kukumbushwa. Haleluya.
Hallelujah.
Hatuna lingine letu ni kusikiliza. Haleluya.
Hallelujah.
Liko lango moja wazi, twende mbele za Mungu wa mwanzilishi turegeshe shukrani. Liko lango matene lango la mbinguni, una wote watapata nafasi. Uimba liko lango matene lango la mbinguni, una wote waingia.
Mbinguni. Haleluya, lango ndiye Bwana wote waingie. Osifa lango, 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 lango la mbinguni. Haleluya, lango ndiye Osifa lango, lango, lango la mbinguni. Oh, Yesu ndiye lango ili hata sasa ni wazi. Oh, kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini. Oh, Yesu ndiye lango hata sasa ni oh, kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini. Haleluya, lango ndiye Bwana wote waingie. Osifa lango, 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 lango la mbinguni. Haleluya, lango ndiye Bwana wote waingie kwa Osifa lango, lango, lango la mbinguni. Haleluya, lango ndiye Bwana wote waingie. Osifa lango, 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 lango la mbinguni. Oh, ili ni lango, ni lango lale. Oh, kila mtu apita ana matumaini. Oh, ili ni lango la, ni lango lale. Oh, kila mtu apita ana matumaini. Haleluya, lango ndiye wote waingie. Oh, sifa lango, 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 lango la mbinguni. Haleluya, lango ndiye wote waingie kwake. Sifa lango, lango, lango la mbinguni. Oh, tukipita lango ili tutatua. Oh, tuliochukua tutavikwa. Oh, tukipita lango hili tutatua mizigo. Oh, tuliochukua tutavikwa. Haleluya, lango ndiye Bwana wote waingie kwake. Sifa lango, lango, lango la mbinguni. Haleluya, lango ndiye wote waingie. Oh, sifa lango, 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 lango la mbinguni. Haleluya, lango ndiye wote waingie. Oh, sifa lango, lango, lango la mbinguni. Oh, mandugu tuingie lango haleluya, kwa sababu likifungwa moja litafungwa. Oh, mandugu tuingie lango haleluya, kwa sababu likifungwa mara litafungwa. Haleluya, lango ndiye wote waingie kwake. Lango, lango, lango la mbinguni. Haleluya, lango ndiye Bwana wote waingie kwake. Sifa lango, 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 lango la mbinguni. Haleluya, lango ndiye Bwana wote waingie kwake. Sifa lango, lango, lango la mbinguni. Haleluya, lango ndiye Bwana wote waingie kwake. Sifa lango, lango la mbinguni. O, watu wa Mungu wamepata, o, watamilikiwa, tamiliki kwa milele milele hata milele. O, watu wa Mungu wamepata, o, watamiliki, tamiliki kwa milele. O, watu wa Mungu wamepata, tamiliki kwa milele milele. O, watamiliki milele, watamiliki milele. O, watamiliki milele. O, watamiliki milele. O, watamiliki milele. O, watamiliki milele. Watamiliki milele. O, watamiliki milele. O, Milele. Haleluya kwa Yesu. Watameleke milele hata milele. Watameleke milele. Watameleke milele hata milele. Watameleke milele. Oh, watamwimbia milele hata milele. Watamwimbia milele. Oh, watamsifu milele hata milele. Watamsifu milele. Oh, watamwimbia milele. Oh, watamwimbia milele. Oh, watamwimbia milele. Oh, watamwimbia milele. Oh, watoa Mungu amepata. Oh, watameleke. Wameleke kwa milele milele. Oh, watoa Mungu amepata. Haleluya. Tameleke kwa milele milele. Oh, watamwimbia milele. Oh, watamwimbia milele. Oh, watamwimbia milele. Oh, watamwimbia milele. Oh, ni haleluya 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 milele. Watapona milele hata milele. Watapona milele. Oh, amani yao milele hata milele. Oh, amani yao milele. Oh, kupona kwao milele hata milele. Kupona kwao milele. Uzima wao milele hata milele. Uzima wao milele. Oh, amani yao milele hata milele. Amani yao milele. Oh, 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 amani yao milele. Haleluya kwa Yesu. Oh, ni haleluya milele. Oh, ni haleluya milele. Oh, ni haleluya milele. Oh, ni haleluya milele. Asante Mungu mwema. Tuinue mikono yetu juu tumshukuru Mungu wa mwanzilishi ndugu zangu. Asante Mungu wa mwanzilishi. Mungu mwaminifu katika mwana Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru na kukutukuza kwa wema wako Mungu. Asante Mungu wa mwanzilishi. Umetukuka wewe maishani mwetu. Umetukuka wewe maishani mwetu. Hakuna mwingine aliye kama. Asante Mungu wa mwanzilishi. Ninakuabudu kwa yote Mungu. Asante. Asante Mungu wa mwanzilishi. Asante kwa yote unayo kwetu. Kwa neno ndani ya mtumishi wako. Asante. Asante Mungu wa mwanzilishi. Asante. Haleluya. Asante Yesu. Ninakushukuru. Asante. Asante Mungu. Asante Baba. Asante. Haleluya. Mungu amwanzilisha tubariki sote ndugu zangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
leo ni siku ya Jumatano, siku ya mafundisho.
it is a Wednesday, a day for teachings.
Kila wakati tunapokuja siku kama hii,
All the time, whenever you come a day like this,
tunajua Mungu ametayarisha neno tayari
you know that God has already prepared a word for the teachings in his servant,
la mafundisho ndani ya mtumishi wake, kwa sababu anatupenda.
because he loves us.
Ndio huweka neno kila kila wakati.
That's why he puts a word in him all the time.
Tunapokuja hapa, tunakuja tukijua neno liko tayari
Whenever we come here, we come knowing that the word is ready
la mafundisho yetu sisi kutusongeza mbele Yeye mtumishi wa Mungu husema kila tujapo hapa tunakumbushana, na ni kweli kabisa.
for our teachings, to move us forward The man of God usually says, whenever we come here, we remind one another. And it's very much true.
Yale maneno anenayo yanakumbusha neno lako wewe, neno langu mimi, neno la yule.
The words he speaks, they remind you of your own issue. And it reminds me, and it puts another to remembrance words that have been forgotten.
Maneno yaliyosahaulika yanafanywa upya tena, yanafunuliwa upya tena,
They are made new. Then they are made for us to remember.
unapewa kukumbuka mara nyingine.
You are given to remember again.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua kumbe nilikuwa nimesahau hapa,
Then you know I had forgotten this.
kumbe hapa nilikuwa nimesahau.
So I had forgotten this.
Unarudi kwenda kutengeneza tena, kulifanya upya tena, lianze kufanya kazi upya tena.
Then you go and amend. You renew it so that it starts working anew.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tumekuja ili kusikiliza neno la Mungu ambalo liko tayari ndani ya mtumishi wake.
So you've come to listen to the word of God, which is ready in his servant.
Tutulie, tumsikilize.
Let's be settled. We listen to him.
Kila alichopewa na Mungu ndicho atakachotupa sisi, maana ameagizwa, enda ukaambie watu wangu namna hii, nena na watu wangu namna hii, waambie watu wangu namna hii, waagize watu wangu namna hii.
Whatever he has been given by God, that's what he will give to us. Because he has been commanded, go and tell my people this. Speak to my people in this way. Tell my people these words. Command my people this way.
Sasa yeye akija anakuja na neno la Mungu,
So when he comes, he comes with the word of God, not his own, the word of God.
si lake yeye, la Mungu. Amemwagiza, kawaambie hao watu wangu namna hii.
He has been commanded. Tell my people this.
Kwa hivyo sisi tunapokea tukijua neno hili, neno linatoka kwa Mungu na limetumwa kwa ajili yetu sisi ili liweze kutufaa.
So we receive it, knowing this word is a word from God, and it has been sent for us so that it may benefit us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa bila kumpotezea wakati mtumishi wa Mungu, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi.
So without taking much of his time, the man of God, I beseech that we bow down our heads so that we give him a chance early, that he may minister to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru kwa ibada njema ambayo umetayarisha Bwana jioni ya leo kwa ajili ya roho zetu Bwana. Asante kwa huo ujumbe ambao tayari Bwana umeuweka kwa ajili ya roho zetu. Naifungua ibada hii mikononi mwako nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Amen.
Kwa hivyo tulia mahali ulipo.
Be settled where you are.
Neno linakuja pale pale.
The word is coming to you.
Sikiliza, chukua kilicho chako, ndicho kitakachokufaa.
Listen. Take what belongs to you. That is what will benefit you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu sana mtumishi wa Mungu, unene nasi, utuambie kile chote ambacho Mungu wa mwanzilishi atakujalia nacho jioni ya leo.
You are so much welcome, servant of God. Speak to us. Tell us everything that God of the founder will give you this evening.
Karibu sana.
You are most welcome.
Karibu sana.
You are most welcome.
Amen.
Amen.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
I greet you in the name of the Lord Jesus.
Shukrani apewe Mungu wetu
Let's give gratitude to God
kwa kutupa jioni njema ya leo.
for giving us this good evening.
Kulinda amenilinda,
He has secured you, he has secured me.
tuokoa na kila kizuizi.
He has saved us from all obstacles.
Amekupa nafasi, amenipa nafasi
He has given you and me a chance
ya kukumbushana.
to remind ourselves
Ndio kazi aliyopewa mtumishi wa Mungu Musa, wakumbushe kila Sabato.
that that's the work that was given to the servant of God Moses, to remind people on every Sabbath.
Ni amri ziliandikwa tayari, walisomewa,
The commandments had already been written and they were read to them.
lakini tena akaamriwa kila Sabato wakumbushe.
But again, he was commanded to remind them every Sabbath.
Kila Sabato wakumbushe.
Every Sabbath, remind them.
Sisi tumejaliwa tuna Sabato tatu kwa wiki.
We have been enabled to have 3 Sabbaths in a week.
Jumatano, Alhamisi, Jumapili. Jumatano, Alhamisi, Jumapili.
Wednesday, Thursday, Sunday.
Zote ni Sabato hizo hizo
Wednesday, Thursday, Sunday. Those are the Sabbaths
alizopewa baba missionaries kukumbusha watu wa Mungu maneno ya Mungu.
that were given to the father missionary to put their people to remembrance.
Lengo
The idea,
pale hujapokea ujaliwe kupokea.
where you do not receive, you'll be able to receive.
Pale hujasikia ujaliwe kusikia.
Where you did not hear, you'll be able to hear.
Maana Mungu ana njaa
Because God has the hunger
ya kutia mema ndani yetu
to put good into us
ili yeye atukuzwe.
so that he can be glorified.
Hatatukuzwa katika miti
He cannot be glorified by trees
au kwa mawe.
or in rocks.
Anataka atukuzwe ndani yako, ndani yangu na ndani yako.
He wants to be glorified in you and in me.
Atie mema yake
That he puts his goodness for his glory
na utukufu wake ili mataifa waseme kweli Mungu wao ni Mungu wa kweli.
so that the heathen can say that their God is.
Hawezi kutia utukufu wake
And he cannot put his glory
mahali palipo na uchafu,
where there is evil,
ambapo hakuna neno lake ndani yake.
where his word is not.
Ndio maana twaja
That's why we come
kupokea la Mungu.
to receive the word of God.
Maana neno la Mungu ndilo uzima, ndilo uhai.
Because the word of God is life. It is the life.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ni heri wewe ambaye umechagua jioni ya leo
So blessed are you who has chosen this evening
kuja kusikiliza.
to come and listen.
Na heri wewe uliye nje duniani kote,
And blessed is you who is out in the whole world,
ambaye umetoka kazini umechoka,
who has come from work, you are tired,
au wangoja kwenda kazini lakini masaa bado,
or maybe you are still at work.
badala ya kulala
Instead of sleeping,
umeamua kusikiza la Mungu.
you've decided to listen to the word of God.
Au kumekucha
Or maybe it has dawned,
lakini umeamka mapema, maana wajua ni saa za ibada.
and you've woken up early because you know this is the time for the service.
Kuna kwingine saa hii ndio wanaenda kuamka sasa.
There are those who are about to wake up now.
Si tunaenda usiku, wao wanaenda asubuhi.
We are getting to night, they are getting to morning.
Lakini kuna mwingine ameamka mapema,
But there's one who has woken up early,
yuko huko nje katika ulimwengu.
far there where he is.
Mungu amwanzilishe akubariki sana kokote uliko,
May God of the founder bless you so much,
maana umechagua fungu jema
because you've chosen a good portion
ambalo halitaondolewa kwako, kusikiliza la Mungu.
which cannot be taken away from you, to listen to the word of God.
Tusomee Luka 10.
Read unto us Luke 10.
Siku moja Bwana Yesu alituma wanafunzi wake,
One day the Lord Jesus had sent his disciples,
akawaambia, mimi nawatuma
and he told them, I sent you
ulimwenguni kati ya mbwa mwitu.
amongst as lambs amongst wolves.
Mbwa mwitu tena?
Wolves again.
Ninyi ni kondoo, nawatuma
You are lambs being sent to go to the world
muende ulimwenguni katikati ya mbwa mwitu.
among wolves.
Na msichukue mifuko wala mikoba wala viatu wala msimwamkie mtu njiani ati Bwana asifiwe.
Carry neither purse, scrip, shoes, and do not salute anyone by the way.
Mwamwamkia kwani mwajua yeye ni wasifiwe?
Do you salute him that way? Do you know if he praises God?
Ninyi shikeni njia tu muende.
You just take your way and go.
Na mkiona nyumba yoyote
And whatsoever house you enter,
kuna mtu amesema Bwana asifiwe, ana amani,
if there is one who says praise God and he has peace,
amani yenu na ikalie mtu huyo.
then let your peace be there.
La hayumo,
And if it's not there,
tokeni.
leave.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee kuanzia mstari wa pili hapo,
Read unto us from verse 2.
Luka 10.
Luke 10.
Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Enendeni, angalieni, na watuma kama wanakondoo kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimwamkie mtu njiani. Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwemo nyumbani humu. Na akiwamo mwana wa amani, amani yenu itamkalia; la hayumo, amani yenu itarudi kwenu.
Basi wacha hapo.
Therefore said he unto them, the harvest is truly great, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest That he would send forth laborers into his harvest. Go your ways, behold, I send you forth as lambs among wolves. Carry neither purse, nor scrip, nor shoes, and salute no man by the way. And into whatsoever house ye enter, first say, Peace be to this house. And if the Son of Peace be there, your peace shall rest upon it. If not, it shall turn to you again.
Ni wanafunzi wake anawapenda, kisha anawatuma kati ya umbwa mwitu.
These are his disciples whom he loved, and he was sending them among wolves.
Sasa wakararuliwe.
So will they be torn?
Amen.
Amen.
Maana si wote wenye amani na la Mungu.
Because not everyone has peace with the word of God.
Si wote wenye amani na la Mungu.
Not all have peace with the word of God.
Si wote wakionywa wanaonyeka.
Not all who are warned receive warnings.
Si wote wakifundishwa wanafurahia mafundisho.
Not all who are taught are happy with their teachings.
Si wote wakihubiriwa wanafurahia kuhubiriwa.
Not all who are admonished receive the admonition.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mhubiri usitake kila mmoja akupokee.
That's why a preacher should not want everyone to receive you.
Ni wewe ujue wafanya la Mungu.
It's you to know you are doing that which is godly.
Umeonya watu wote waseme ndio.
You've warned and everyone agrees with you.
Umehubiri watu waseme ndio.
You preach and everyone agrees with you.
Utake hata mmoja akupinge,
None should oppose you.
aondoke hata bila kuaga.
Live without even bidding farewell.
Wasema kwa nini wewe umeondoka bila kuniaga?
And you say, why did you live without bidding farewell?
Umehubiria kujengwa, lakini kwake yeye amekuwa chukizo, ni mbwa mwitu.
You preach to them, but they are offended. They are wolves.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena akishikwa na shida huko,
But when a problem comes upon him, you will see him coming.
utaona anakuja. Haleluya.
Hallelujah.
Akishikwa na shida, utaona ndiye huyu.
When a problem begets him, you'll see him coming.
Lakini mafundisho yale ya kumuokoa anachukizwa nayo.
But those teachings to save him, he's offended with them.
Ndio utaona watu kama wale, ndio utaona unaomba kunakuwa na mwangaza, kesho umetulia.
That's why you'll find such people. There are people you pray for, they get light, and tomorrow it's no more.
Utaweza fikiria Mungu hakusikii.
You can think maybe God does not hear you. No, this is not a son of peace.
Ni huyu si mwana wa amani. Yuko humu, lakini yale ya kumuokoa hana amani nayo.
He's here, but things to save him, he has no peace with them.
Ukionya haonyeki.
When you warn him, he does not receive the warnings.
Ukifundisha ya kumletea baraka anachukizwa nayo.
When you teach him ways to blessings, he's offended with that.
Lakini akishikwa na matatizo
But when problems come upon him,
ndiyo huyu.
you'll see him coming.
Na utaona ni mwongofu kweli, akose ibada.
Because he's saved, he does not fail to come for services.
Utaomba, lakini kwa sababu yale ya Mungu ya kumuokoa, ya kumfanya uzima ukae ndani mwake, ya kufanya baraka zikae ndani mwake,
We will pray, but because those words of God to save him, to make life abide in him, to make blessings endure in him, he's offended with.
anachukizwa nayo. Si mwana wa amani kwa hayo.
He's not a son of peace in that.
Basi mtaomba kweli, mtaona mwangaza umekuja, lakini kesho unazima zi.
You will truly pray. You will see some light, but tomorrow it will go off.
Ndio utaona wanahangaika humu.
That's the people you'll see wandering around.
Ukisikia huku huku na mtu anashuka, anaruka paka anagonga dari akishuka chini.
When you hear there's someone here who performs some magic, you look for those magic things.
Wanatafuta maneno ya kushangaza shangaza. Maana yale ya amani wamechukizwa nayo.
Because those things of peace, you are offended with them.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio akaambiwa nyumba yoyote mtakayoingia,
That's why they were told, whatsoever house ye enter,
semeni kwanza amani iwe humu.
first of all, say peace upon this house.
Akiwemo mwana wa amani, maana yake kukiweko mtu anapokea hayo yenu.
And if there be a son of peace, the meaning is if there be someone who receives what you say.
Akifundishwa anafundishika, akihubiriwa anahubirika,
When he is taught, he is teachable. When he is preached to, he receives the preachings.
akiambiwa hivi sivyo anasema ndio.
When he is told this is not the way, he agrees.
Anaenenda mnavyomuongoza kwa la Mungu.
He goes as you guide him in the word of God.
Haya, ile amani mnayomuombea
Now that peace you are praying for him, and the life you are praying for him, it will abide in him.
na uzima mnamuombea utakaa ndani mwake. Hata kesho mtaona ana mema hayo.
And tomorrow you'll see that he has goodness.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwana wa amani maana yake ni mtu apokee la Mungu.
A son of peace is someone who receives the word of God.
Mtu ambaye akifundishwa anafundishika,
When he's taught, he's teachable.
akihubiriwa anahubirika.
When he's preached to, he agrees.
Ndio msiwe humu, waweza kuwa humu unashangaa.
So do not be here. You might be here surprised.
Maana nikiongoza unaona mwangaza, la maisha mwangaza umezima.
When I'm guided, I see some little light, then it goes away.
Tafuta kujua ni lipi la Mungu, hujakuwa mwana wa amani kwa hilo.
Seek to know which word of God have you not been a son of peace in.
Je, ni maonyo?
Are they the warnings?
Je, ni mafundisho?
Are they the teachings?
Je, ni utumishi?
Is it servitude?
Ni lipi wachukizwa nalo linapofundishwa, linapoonywa,
What is it that you are offended with when it's taught and when it's warned
ambao limekufanya usiwe mwana wa amani?
that has made you not a son of peace?
Hata Yesu anashindwa
Even Jesus is not able
kudumisha amani yake unapoombewa.
that you are guided in when you are prayed for.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nawashuhudia hapa, nilikuwa si mwana wa amani hapa.
That's why I testify to you that I was not a son of peace.
Na kazi nzuri hizi za mikono tu.
I had good works here, working with my hands.
Hata wazee wanashangaa na Rimba, mbona asipate uzima kamili?
And elders were surprised, why isn't Rimba getting to complete wellness?
Maana kazi afanyazo anastahili kuwa mzima huyu.
Because the works he's doing, he deserves to be whole.
Hata wananiita wananiombea bila mimi mwenyewe kudai maombi.
They even call me and pray for me. I've not asked for prayers.
Ni kweli na kazi njema kweli,
You are doing good work.
lakini maonyo sina amani nayo,
But I was not at peace with the warnings.
mafundisho sina amani nayo.
I was not at peace with the teachings.
Mhubiri akihubiri haijalishi ni nani, ni mwanzilishi, lakini amefika aguse unyonge wangu, nasikia nimeachana na yeye.
When a preacher preaches, it does not matter if it's missionary, but he touches my weakness, I part with him.
Nina roho ya laana isiyotaka kurudiwa, maana nilikataa kurudiwa hata kwa baba na mama.
I have an accursed spirit. I don't want to be admonished because I did not want to be reproved right from father and mother.
Laana hiyo imenifuata hapa hapa.
That curse followed me here.
Neno kurudiwa,
The word being reproved.
niambiwe kosa langu, mtu huyo, na sitaonyesha, lakini kule moyoni utasikia nimeachana naye.
I be told this is your mistake. I will not show it. But in my heart, I disagree with him.
Lakini kesho nitaenda tena nitafute mhubiri yale ya jana.
But tomorrow I'll go look for a preacher.
Nikaona niko humu naongozwa kwa mema hayaji.
I found myself here. I'm guided to goodness, but it does not come my way.
Watu wanabarikiwa, mimi ni mkavu.
People are blessed, I'm not blessed.
Tulijenga safina hii ni njaa.
We built this ark,
Hata watu wa Mungu wanashangaa, huyu baraka.
and the people of God were surprised.
Haleluya.
Hallelujah.
Tulijenga ghorofa ile wa enzi ya missionary, ni kilio kwangu tu, ni kilio kwenda tu.
We built the story building, and there were cries at my home all through.
Asma haziponi kamili,
Asthma was not being healed completely.
TB mara imerudi.
TB at times comes back.
Missionary akanikuta pale siku moja, akaniambia, wewe kijana,
And missionary found me there one day and he told me, young man, hallelujah, you are not opposing me.
haleluya, unipingi mimi, babako na mamako.
You are father and mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama hao
He said, those ones,
hukuonyeka kwa wao,
if you are not warnable, when they taught you and you were offended,
walikufundisha ukachukizwa, walikurudia ukakataa,
they reproved you and you resisted,
walikuonya ukachukizwa, si mimi ni nani kwako?
they warned you and you were offended. Who am I to you?
Ende muombe Mungu.
Go and pray to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wananitakia amani, lakini leo uzima, kesho vimerudi.
They are wishing me peace, but today I have wellness, tomorrow it's gone.
Wananitakia baraka,
They are wishing me blessings.
hata sijasema na mashauri, wananiita njoo hapa.
I have not even said I need counseling, and they call me.
Je, umelala salama, una amani?
Did you sleep well?
Naambia hata nimekesha kwanza.
Do you have peace? I've stayed all night.
Ndio nikatengeneza haya maneno.
So I amended that.
Nilikuja hapa mimi nishindane?
Did I come here to compete?
Nilikuja hapa mimi nitete?
Did I come here to argue?
Nilikuja nifundishe.
I came to be taught.
Ni nguvu gani hii inanisukuma?
Which force is this forcing me?
Kutaka nataka lakini siwezi.
I want, but I am not able.
Nikajua ni laana.
And I knew it's a curse.
Mwana ambaye tangu kwao apokee onyo la baba, akisahihishwa anachukia.
A child who from home does not receive the warning of the father. When he's corrected, he gets offended.
Maana nimekosoa baba na mama, basi nimewakosoa, sina kuachilia tena.
Because I criticized my parents and could never pardon them.
Ndio haya ya Mungu, haya ya kuniokoa,
So these words of God to save me, receiving them was difficult to me.
kuyapokea inakuwa vigumu. Kajikuta uzima wangu nusu nusu, siku nyingi ni za kulala chini siwezi, lakini na imani ya ngangari kubwa, hata nikakesha vipi utanikuta niko hapa kazini hapa.
I found that my wholeness, my peace was many days I'm lying down, I'm unable. Even if I stay the whole night, you will find me here at work.
Hata nikakesha kuugua namna gani, asema kwe hata nimeshindwa kunywa chai,
However much I suffer at night, I be unable to take tea.
lakini utaniona niko humu humu.
But you will see me around here.
Nasema kama nikuanguka nikaanguka huko kanisani.
I say, if it's falling, let me fall in church.
Hilo ndio liliniokoa hilo,
That is what saved me.
kutokata tamaa.
Not despairing.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio uwe humu,
So you should be here.
usingoje shida imekuja unakuja kwa wandugu na wadada niombeni.
Do not wait until a problem has come, then you come to brethren to pray for you.
Sikiliza ya Mungu yaweke moyoni, ili uwe mwana wa amani.
Listen to the word of God and keep it in your heart. Be a son of peace.
Kadri unavyopokea, ndio, ndio, ndio.
As much as you receive, yes, you agree, you agree.
Hata usipoona wokovu leo, lakini madamu una amani na maonyo na mafundisho, shida ikija, ukimwendea Mungu kwa sababu mwana wa amani,
If you do not see salvation today, but provided you have peace, when the problem comes, you go to God because you are a son of peace.
utaona Mungu analeta amani yake,
You'll see God bringing the peace.
na itakaa, itakaa, ni uzima utakaa wa kudumu, ni baraka zitakaa.
And it will endure. It will endure. The life will endure. And the blessings will be permanent.
Amen.
Amen.
Tabu ziko, lakini siku nyingi anasema nitakushibisha.
Problems are there. But many days he says you, he will satisfy you.
Njaa iko, lakini mwana wa amani siku nyingi ni za kushiba.
There is hunger, but a son of peace, many days will be of satisfaction.
Mtu ambaye ana amani na neno kutolea Mungu, siku nyingi zake ni za kushiba.
He who has peace in giving to God. His many days are of satisfaction.
Siku za njaa ziko, lakini nyingi ni za kushiba.
There are those days of hunger, but many days are of satisfaction
Maana neno utumishi ana amani nayo.
because he has peace.
Atoi chake alafu akajuta, nimenyang'anywa mimi.
He does not give and regret that I have been robbed.
Amepungukiwa, ana amani na neno hilo.
When he lacks, he has peace with that word.
Kutoa vitu apate vitu,
Give so that it can be given unto you.
kutoa vitu alishe mkutano.
To give, feed the crusade.
Amen.
Amen.
Wakati wa vingi ana amani na hilo, wakati wa vichache ana amani na hilo.
At the time he has much, he has peace. When he suffers need, he has peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu anaitwa ni mwana wa amani.
This one is called a son of peace.
Upungufu utakuja, lakini kesho utaona umeenda.
When deficiencies come, but tomorrow you'll find it has gone away.
Na anaye kufanya umuondokee anaitwa Bwana Yesu, Mungu wa mwanzilishi,
And the one that will take it away is called the Lord Jesus, God of the founder,
ndiye atakayeuondoa.
is the one who will take it away.
Si Rimba atauondoa, Mungu mwenyewe ndiye atauondoa.
It's not Rimba who will take it away. God himself will take it away.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukiona mtu dhiki ikija imekaa, ni fedheha zikija zimekuja kwao,
But when you see someone, when tribulation comes, it abides. When dismay comes, it abides.
mpaka atafute njia ya kuokoka na shida hiyo.
Until he finds a way to be saved from that problem.
Huyu mtu ni muongo, si mwana wa amani.
This person is a liar. He's not a son of peace.
Shida ikija imefika kwao,
When a problem comes, it does not go.
na wandugu wanaomba, lakini ni mwangaza, kesho hakuna.
And brethren pray, but some little light comes, then it goes away.
Mwana huyu na ndugu huyu na dada huyu
This son and this brother, this sister,
ana ya Mungu, si hana amani naye.
there are things of God that she has no peace with.
Ndio ameokoka na lile na lile na lile na lile,
Okay, she's saved from this, but she's not saved from that.
mpaka mumwambie keti hapa.
Until you tell her, sit here.
Msimwambie wewe unastahili kuokoka wewe.
Don't say that you deserve to be saved.
Wewe unamwona anastahili kuokoka, lakini mbona Mungu hatie wokovu hapo?
You feel she deserves to be saved, but why isn't God putting the salvation?
Mwambie keti hapa.
Say, sit here.
Usione kule alikupa jana koti au alikuletea sukari.
Not see the way, or he brought you sugar.
Sasa simama, na jana uliomba, juzi ukaomba na mema hayaji.
The other day you prayed and you prayed, and goodness is not coming.
Mwambie keti hapa, zungumza kweli.
Tell him, sit here, speak the truth.
Uko humu kanisani, ni yapi huna amani naye?
You are here in church, but you do not have peace.
Njia zako zikoje?
How are your ways?
Nyumbani kwako je kuna amani?
In your home, do you have peace?
Na huko sokoni kuna amani?
And at the market, is there peace?
Na huko kazini kuna amani?
And at your workplace, do you have peace?
Ana maneno yasiyo ya amani.
There are issues that are not of peace with him.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwamtakia, lakini si mwana wa amani.
You are wishing him, but he's not a son of peace.
Ndio twaja kusikiza la Mungu
That's why you come to listen to the word of God, so that we be sons of peace.
ili tuwe wana wa amani. Dhiki zijapo, tunapomuomba Bwana wa majeshi, Bwana wa wokovu, Mungu wa kuokoa wa watu wote, atuokoe.
When tribulations come and we pray unto God of the founder, God of salvation, a saving God of all people, to save us, because he's God of salvation unto all.
Maana yeye ni Mungu wa wokovu wa watu wote. Tutajitahidi kuja,
We are diligent to come.
tutajitaabisha kuja.
We suffer coming.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kujitahidi kusikiliza na kujitahidi kutenda la Mungu.
We are diligent to hear. We are diligent to do godliness.
Watu wanashangaa na watu hawa kila jioni wanaenda.
And people are surprised. These people, every evening they go.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawachoki.
Don't they tire?
Mara wamefunga soko wameenda kanisani.
People are not closed markets, they have gone to church.
Ni Alhamisi, ni Jumamosi, ni Jumatano, Jumapili ndio hao.
It is Thursday, Saturday, Sunday, there they go.
Sasa watasema ni kila siku tu kanisani.
So they'll say every day going to church.
Tutajitaabisha hivyo
We are suffering that way.
na kujitahidi hivyo, maana tumaini letu ni kwa Mungu.
And we are diligent in that because our hope is in God.
Mungu ndiye tunayemtumainia atuokoe.
God is the one we hope for to save us.
Hatuna tegemeo lingine.
We have no other trust.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana tunajitabisha hivyo
That's why we do that.
na kujitahidi hivyo.
And we do the diligence.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema hivyo tena ukisoma katika Timotheo ni wa kwanza nafikiri. Wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 9
1 Timothy chapter 4, verse 9 to 10.
mpaka wa 10.
Ni neno la kuaminiwa tena lastahili kukubalika kabisa, kwa maana twajitaabisha na kujitahidi kwa kusudi hili, kwa sababu tunamtumaini Mungu aliye hai, aliye Mwokozi wa watu wote, hasa wa waaminio.
This is a faithful saying and worthy of all acceptation. For therefore we both labor and suffer reproach, because we trust in the living God, who is the Savior of all men, especially of those that believe.
Anasema neno la kuaminiwa tena lastahili kukubalika kabisa.
He says it's a faithful saying, and it has to be accepted.
Kwa sababu gani?
Why?
Twajitaabisha na kujitahidi
We labor and suffer reproach
kwa kusudi hili. Kusudi gani?
for this reason. Which one?
Kwa sababu tunamtumaini Mungu aliye hai.
Because we trust in the living God.
Kujitaabisha huku kote na kujitahidi huku kote, tusiende kando na neno lake, tujitahidi kuweka neno lake.
All the laboring and the suffering, not to go from his word. We labor going to according to his word.
Haleluya.
Hallelujah.
Kujitaabisha kutenda mapenzi yake kwa jitihada zilizo juu.
And we suffer doing his will because of diligence.
Mwana anaweza kosa kwenda shuleni, maana wataabika kutimiza la Mungu.
A child can fail to go to school because you are laboring to do that which is godly.
Unaamini hata akachelewa, kesho Mungu ataleta nguvu mpya.
You believe even if he's late, tomorrow God will renew your strength.
Watu wanashangaa tabu hizi zote ni za nini hawa?
And we even wonder why all those problems.
Tuchukue gunia lako la mahindi useme unapeleka kanisani, hati watu wanakuja.
You take your bag of maize and take to church.
Twatabika hivyo kwa jitihada kuu, maana tumaini letu liko kwa Mungu
We are suffering like that with a lot of diligence because our hope is in God, the living God, who is the Savior of all.
aliye hai, aliye mwokozi wa watu wote, na huyo ndiye tunayemwamini, mwokozi wa watu wote, na si watu wote tu, hasa wale wamwaminio.
And he's the one we believe. The Savior of all are not just all people, especially those that believe him.
Ni mwokozi kweli wa watu wote, lakini hasa kwa wale wamwaminio.
He's the Savior of all men, but especially those that believe.
Si watu wote, kwa hivyo ni wale wamwaminio
Not all men, therefore, those who believe him.
wote, lakini wote wale wanaomwamini
All, but especially those who believe.
yeye ni mwokozi.
He is the Savior.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio waweza kusema na mimi si niko humu kanisani, mbona sioni mema yale, siokolewi na ile na ile.
That's why you can say, I'm here in church and I do not see salvation.
Kwani wewe unamwamini?
I'm not saved from this and that. Do you believe him?
Wewe unajitabisha.
Have you labored?
Watu wakilisha mikutano, wewe uko humo ndani.
When people feel the crusade, are you among them?
Watu wakitoa vyako wanatabika kutoa sukari zao na ng'ombe zao na majani, wewe una tabu hizo.
When people suffer and labor to give their sugar and their cows and tea leaves, are you laboring also?
Wajitabisha hivyo hata uokolewe na njia zako za umaskini.
Do you labor for you to be saved in your ways from poverty?
Haleluya.
Hallelujah.
Hata uone baraka kama wengine, kwani watabika kama hao wengine?
For you to see blessings like others, are you laboring the way they are doing?
Una jitihada za kufanya kama wanavyofanya?
What is it? Are you doing what they are doing?
Maana Mungu siye tumaini lako.
Because God is not your hope,
Lakini mtu ambaye Mungu ndiye tumaini lake, chini ya jua haoni njia nyingine ya kuitegemea, ni Mungu wa mwanzilishi.
but someone who God is his trust. Under the sun, he sees no other way to trust but God of the founder.
Baraka zake, wokovu wa nyumba yake, mashamba yake, tumaini lake ni Mungu ndiye afanikishaye.
His blessings, the salvation of his house and his farms. His hope is in God to prosper him, not his expertise in farming, because he went to a school and studied agriculture.
Si ujuzi wake wa kulima, maana alienda shule ya ukulima, anajua bila Mungu mvua haiwezi nyesha.
He knows that it cannot rain.
Amenibariki na gunia mbili, wacha moja nipeleke msaka, wacha nusu gunia nipeleke zaka.
He has blessed me with 2 bags. Let me take one for tithe. Let me take half bag for tithe.
Nasi mwaka jana ulitoa tayari,
Now, last year you gave.
kwani wewe ulikula mwaka jana, mwaka huu hutaki kula?
You ate last year. Don't you want to eat this year?
Tabu hizo za nini?
Why are you suffering all that?
Maana tunamwamini Mungu.
Because you believe in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kwa sababu mwana wa amani, amani ya Mungu itakukalia.
And because you are a son of peace, the peace of God will be upon you.
Ndio mimi nikajitabisha tangu ni mwana shule.
That's why I suffered from the time I was a student. I suffered.
Najitabisha. Haleluya.
Hallelujah.
Kuko Mtondia.
In Mtondia.
Jumamosi niko pale feri pale.
On Saturday, I'm at the ferry,
Na ngoja wahubiri wametumwa na missionary wanaenda Malindi.
waiting for preachers sent by missionary going to Malindi.
Najua kuna Bomani, sijui kuna Marafa, sijui kuna Shingwaya, sijui kuna makanisa yalikuwa hayajakuwa mengi.
I know there's one going to Bomani and Marafa and Shingwaya. Churches were not as many.
Kama wahubiri watano wanne hivi walikuwa wakipita pale.
Around 4 or 5 preachers would cross.
Na ni mwana shule,
And I was a student.
Nimekunywa chai rangi yangu asubuhi.
I've taken my black tea in the morning.
Ikifika saa 3 naenda pale feri pale.
Get to 9, I go to the ferry.
Tangu saa 2:30 niko hapa.
By 8:30, I'm there.
Ile shilingi pocket money ile nimepewa pesa ya mfukoni.
The pocket money I was given.
Kunauzwa njugu, kunauzwa machenza, kunauzwa machungwa, mandizi.
Groundnuts and tangerines and oranges are being sold, and bananas.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilifundishwa neno, ukibariki wengine nao utabarikiwa.
I was taught, when you bless others, you'll be blessed.
Ile asante yao ni baraka kwako.
Their thanksgiving, it's a blessing to you.
Ndio mwanzilishi anafundisha.
That's what the founder taught me.
Sina makubwa, lakini shilingi ya kumwambia huyu shika njugu hii ukule na
I don't have much, but a shilling to say, have these groundnuts.
ni ile pocket money.
And it's that the pocket money.
Basi naenda pale feri, ilikuwa haikujajengwa daraja.
So I go up the ferry. The bridge had not yet been constructed.
Miaka hiyo ilikuwa ni kama Likoni.
Those years it was like the ferry in Likoni.
Pale Kilifi kuvuka ilikuwa ni kama Likoni pale.
At Kilifi, for you to cross, we had to use the ferry.
Niko ng'ambo ile.
I'm on the other side.
Kila feri imeleta watu wanapita na angalia.
When people are passing, I see the way they are crossing and I see Pastor is there.
Vile wanavuka na waangalia. Pastor ndiye yule. Anambia pastor, nani sijui joga.
You know, Pastor Joga.
Ah basi. Nini kijana? Bwana asifiwe.
What is it? Praise God.
Njoo hapo utakula njugu hao.
Will you eat groundnuts or tangerines?
Machenza hao. Ah kijana.
Oh, young man, I only need groundnuts.
Ah mimi njugu tu pakiti moja. Nalipa shilingi.
I pay 1 shilling.
Mwingine anasema nataka machenza mimi.
Another one says, I want tangerines.
Shilingi ni mengi.
1 shilling worth of tangerines are so many.
Wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindilia, ndipo Mungu naye atawashindilia na ninyi.
Give, and it shall be given you full measure, pressed together. That's when God will give you the same measure.
Nikawa mwana wa amani kwa hilo.
I was a son of peace in that.
Ile asante yao, Mungu akubariki kijana, Mungu akubariki, ndio imeniweka mpaka leo.
Them saying, thank you, God bless you, is what has kept me to this day.
Leo nalima mwenyewe shamba langu, hata kama ni eka moja, napata debe la mahindi mwenyewe.
Today I farm myself, even if it's 1 acre, and I get a bucket of maize.
Kwa maombi yao leo nimetiwa nguvu.
By their prayers, I'm strengthened.
Tangu mchungaji atufukuze hapa, kila siku mashauri mmejazana humu ndi mgoya mkalime huko.
From the time Mchungaji chased us from here, every day coming for counseling, go to Mgoya and till.
Akaanza mama watoto,
And my wife started.
meshika shamba kubwa tangu kutoka hapa mpaka huko, anasema tutalima.
She took a big piece of land and she said, we shall till.
Tangu sina imani mpaka nikapata imani.
From the time I had no faith until I got faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiwa humu angalia,
So when you are here, you should observe.
siingii kwa mema.
I'm not getting to goodness.
Ni lipi si mwana wa amani kwalo?
In which word am I not a son of peace?
Ni mahali gani hujitahidi?
Where am I not diligent?
Huna bidii napo?
Where are you not diligent?
Ni lipi la Mungu hujakuwa mwana wa amani?
Which word of God are you not a son of peace in?
Kinasema tunabisha na kujitahidi, hatuchoki.
It says we suffer and we labor. We don't grow weary.
Kwa sababu gani?
For which reason?
Sababu tumaini letu liko kwa Mungu aliye mwokozi wa watu wote,
Because our trust is in God, who is the Savior of all men, especially
hasa kwa wale ambao imani yao iko kwa yeye.
those who believe in him.
Tusomee tena hapa.
Read unto us again.
Ni neno la kuaminiwa tena lastahili kukubalika kabisa. Kwa maana twajitaabisha na kujitahidi kwa kusudi hili, kwa sababu tunamtumaini Mungu aliye hai, aliye Mwokozi wa watu wote, hasa wa waaminio.
This is a faithful saying and worthy of all acceptation. For therefore we both labor and suffer reproach, because we trust in the living God, who is the Savior of all men, especially of those that believe.
Nisikia kuna wandugu wamejitaabisha kutoka mtu hapa wakapita na hapa wakaenda huko uwanja mpya huko
There are brethren who have labored, came from Mtwapa, and they have gone to our new ground
kufyeka msitu tayari kwa hiari yao, tabu yao si bure.
to clean the place willingly. Their labor is not in vain.
Amen.
Amen.
Na kuna viokee mtu hapa Magosi wa ndugu wako huko.
And there are those from VOK, Mwagosi, and Mtwapa.
Tangazeni wahubiri wa ndugu wenye uhari ya kazi. Kuna kazi kubwa huko
Preachers announced, those who can find time, let them come.
ya kufyeka na kutengeneza kuwe wazi mpaka huko.
There's a lot of work. Want to make the place clear to that end.
Watu wataabike kwa ajili ya Mungu wetu, si wakae tu mijini.
People to labor because of our God, not just to sit at home.
Ndio haya, niombeni.
Then all pray for me.
Wewe ni mwana wa amani, wajitabisha kwa lipi?
Are you a son of peace? In which way are you laboring?
Unajitahidi kwa lipi?
In which way are you suffering?
Ili Mungu awe mwokozi wako, Mungu yule wa mwanzilishi, ili aje akuokoe.
For God to be your savior, God of the founder, for him to come and save you.
Wajitabisha kwa neno gani?
In which way are you laboring?
Unajitahidi kwa neno gani?
In which way are you suffering?
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mwana wa amani wapi?
In which way are you a son of peace?
Hawajasikia, tusomee tena.
They have not heard it for us again.
Ni neno la kuaminiwa tena lastahili kukubalika kabisa, kwa maana twajitaabisha na kujitahidi kwa kusudi hili, kwa sababu twamtumaini Mungu aliye hai, aliye Mwokozi wa watu wote, hasa wa waaminio.
This is a faithful saying and worthy of all acceptation. For therefore we both labor and suffer reproach, because we trust in the living God, who is the Savior of all men, especially of those that believe.
Baraka hazijaja, wewe unajitaabisha kufanya mema.
Blessings have not come, you labor.
Uzima haujaja, unajitaabisha kutubu dhambi na kuacha.
Wholeness has not come, labor in repenting sins.
Amani haijaja, unajitaabisha kutii mume na kupenda mkeo.
Peace has not come, labor in being submissive to your husband and loving your wife.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu atakuokoa,
God will save you.
hatakuacha.
He will not forsake you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu atakuokoa, hatakuacha.
God will surely save you. He will not leave you.
Mungu atakuokoa, hatakuacha.
God will save you. He will not leave you.
Mimi akaniokoa na bado ninajitahidi mpaka kesho.
He saved me and I still labor to the future.
Maana tumaini langu ni yeye Mungu wa baba missionary mama mwanzilishi.
Because my hope is God of the Father Missionary.
Huyo ndiye tumaini langu tangu ujana mpaka leo.
He is my hope. From my youth age to this day, He has secured me.
Amenilinda, bado nikumtumaini yeye.
I continue hoping in Him.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka kesho.
To the future.
Amen.
Amen.
Wewe umechoka?
Are you tired?
Mimi sijachoka
I'm not yet tired.
kujitaabisha kwa ajili ya Mungu.
To labor because of God.
Kama wewe umechoka, mimi sijachoka.
If you are tired, I'm not.
Kwa hivyo wandugu wa Mtwapa, wapi wapi, msichoke.
The brethren from Mtwapa and wherever place, do not tire.
Mwatumikia Mungu si rimba huko uwanjani.
You are serving God and not Rimba.
Haleluya.
Hallelujah.
Na taabu zenu si bure, gharama zenu si bure.
And your labor is not in vain. Your suffering is not in vain.
Na wahubiri mtangazie, wandugu wako huko wamekaa tu na kupiga mbinja,
I pray that you announce. There are brethren there who are there seated, just whistling.
wasaidie kazi waje.
Let them help in the works.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio kusoma Ayubu 22:21 nasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
When you read Job 20:21, it says, acquaint thyself with the knowledge of God so that you have peace. That's how goodness shall come upon you.
Kumjua Mungu sana maana yake ni mtu mwenye kujitaabisha kwa jitihada zisizovunjika moyo.
Acquainting yourself with God is someone who labors, laboring without despairing.
Ugumu huko, lakini anajitahidi kujitaabisha kwa la Mungu.
There are hardships, but you are diligent to labor.
Kupenda ndugu ijapokuwa ana maneno yasiyo ya kupendeka, huko ndio kujitahidi huko, huko ndio kujitabisha huko.
To love brethren, though they have no things to be loved. That's being diligent. And that is laboring.
Wana maneno yasiyo ya kupendeka, lakini Mungu anasema penda ndugu.
They have things that are not lovable, but God says, love brethren.
Ukiwapenda wakupendao, basi hata wa dunia wako hivyo.
When you love them that love you, some are like that.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiwapenda wale wamekupa mkate, hata wa dunia ndivyo wanavyofanya.
When you love them who have given you bread, that's how the heathen do.
Lakini hata wale wasiokupa kitu, wewe watendee mema.
But even those who do not give you something, you do good unto them.
Tabu yako si bure.
Your labor is not in vain.
Hivyo unaitwa unamjua Mungu sana.
That way you are called to have no, and God says, this one knows me.
Hata Mungu anakuangalia, huyu ananijua sana. Hata jana alitendewa haya na ndugu yule na kutukanwa hivi, tena leo amemtendea mema.
This was done unto him yesterday.
Huyu ananijua sana.
This one knows me.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana hapa angekwazika hapa.
Because he was not offended.
Hata angetembea kwa nyumba ya yule, hata angepeleka mkate kwa ndugu yule, angelipiza mabaya, lakini ametenda mema.
This evil was done. And he has even given bread to that brother. He could have paid vengeance, but he has done good.
Tena kutoka ndani ya roho nasema huyu amenijua, huyu amenijua.
From down his heart, he says, this one has known me. This one has known me.
Mtu anayejitahidi na kujitaabisha kutafuta amani mahali hakuna amani,
One who is diligent and suffers to seek peace where there is no peace.
huyu amelijua jina langu, anasema nitamuokoa
This one has known my name. It says, I will save him
na kumweka mahali palipo juu, si chini chini.
and exalt him high.
Wewe wataka uwekwe juu, kwani wewe umemjua Mungu?
You want to be put high. Have you known his name?
Unajitaabisha kwa ajili ya Mungu,
Have you labored because of God?
unajitihada kwa ajili ya Mungu.
Do you have diligence in doing in that of God?
Haleluya.
Hallelujah.
Basi
That's it.
tusomee hapo Ayubu 22:21 uteremke
Read Job 22:21
mpaka 23.
to 23.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako. Ukimrudia Mwenyezi utajengwa, ukiondoa udhalimu mbali na hema yako.
Basi
Acquaint now thyself with him, and be at peace. Thereby good shall come unto thee. Receive, I pray thee, the law from his mouth, and lay up his words in thine heart. If thou return to the Almighty, thou shalt be built up. Thou shalt put away iniquity far from thy tabernacles.
anasema mjue sana Mungu
He says, acquaint now thyself with him, and be at peace.
ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Thereby good shall come unto thee.
Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake,
Receive, I pray thee, the law from his mouth,
na maneno yake uyaweke moyoni.
and lay up his words in thine heart.
Haleluya!
Hallelujah.
Maneno yake uyaweke moyoni.
Lay his words in your heart.
Basi huko ndiko kumjua Mungu,
That is knowing God.
kuweka maneno ya Mungu moyoni, kama Daudi alivyosema,
Putting the words of God in your heart. As David said,
nimeliweka neno lako moyoni nisikutende dhambi,
I have kept your word in my heart, lest I sin against you.
nisikutende dhambi.
Lest I sin against you.
Hata mtu akinena ya kukwaza, kwa sababu moyoni una la Mungu, unajua Mungu alisema, Mungu alisema samehe, nawe utasamehe,
Even if one says something offensive, because in your heart you have the word of God, you know God said. God said, forgive, you shall be forgiven.
maana ulilipokea moyoni mwako.
Because you received it in your heart.
Lakini mwingine ni ukasirike kwanza, mpaka ukasirike ndo
But you have to get angry first
mpaka umeona hukumu ndio unakumbuka sasa, kweli niliambiwa kufanya hivi ni dhambi,
until you see judgment. Then now you remember that I was told doing this is wrong, because it's not in your heart.
maana halimo moyoni hukuliweka. Lakini mtu ambaye moyoni ameliweka la Mungu,
But one in whose heart he has put the word of God,
hata akifikia kwa kwazo, unaona amekumbushwa
even when he gets to offenses, you find that he has been reminded.
la Mungu lasemaje.
What does the word of God say?
Usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya.
Do not fret because of evildoers.
Na ni kweli, ni kweli.
It's true.
Maana nilipofundishwa hukusema ai, hiyo ni gumu hiyo, mtu akufanya hivi tena wewe tu usikasirike, uwe na upendo.
Because when he was taught, you did not say that is difficult. One does this to you and you should not be angry.
Ulipokea, uliamini, ulipenda, ukaliweka moyoni.
You received it. You believed it. You loved it. And you kept it in your heart.
Huwezi kukumbusha neno ambalo hukulipokea.
You cannot do something you've not received.
Haleluya.
Hallelujah.
Unayolikumbushwa ni ile ambayo ulipohubiriwa ulilipokea.
When you are reminded, when you are preached to, you received it.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulilifurahia,
You rejoiced about it
ukaliweka moyoni mwako.
and you kept it in your heart.
Anasema kwa sababu umemjua sana Mungu,
He says, because you've known God,
amani itakukalia.
peace will be with you.
Amani ya Mungu itakukalia.
The peace of God will be with you.
Ndio tumeitwa.
That's why we've been called.
Mungu anatafuta ajitakasie watu wawe kanisa lake takatifu,
God is seeking to purify himself a peculiar people.
wasikiao la Mungu na kuliweka moyoni,
Those who hear the word of God and keep it in their hearts.
wajifunzao kuwa wana wa amani, wajifunzao kuweka la Mungu moyoni.
Those who learn to be sons of peace. Those who learn to keep the word of God in their hearts.
Haleluya.
Hallelujah.
Wawe wadogo, wawe wasichana, wawe wavulana, wawe akina baba, akina mama, ili ajitukuze maishani mwao, atie utukufu maishani mwao, baraka za duniani wawe nazo na amani ya duniani wawe nayo itokayo kwa Mungu, ili ulimwengu mtukuze Mungu, waseme kweli Mungu wao ni Mungu wa kweli kweli.
Whether they be young, they be girls or boys, they be fathers and mothers, for him to glorify himself in their lives, to put glory in their lives, to have the blessings of this earth and to have the peace of this world that comes from God, for the nations to glorify God and say that truly their God is a true God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata yule naye vile alivyokuwa leo iko hivi, kweli Mungu wao ni Mungu wa kuokoa, kweli Mungu wao ni Mungu wa kuokoa.
Even him, the way he was, today he's this way. Surely their God is a saving God. Surely their God is a saving God.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio juzi tukajifunza hapa, ukiona wewe yale mema ya Mungu kutaka wataka uyaweke moyoni, uenende kwayo, lakini huwezi, kuna dhambi iko mahali.
The other day we learned, when you see that the goodness of God, you want to put in your heart and walk in them, but you are not able, then there is sin here.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Paulo akasema, ikiwa lile nitakalo kulifanya silifanyi, lakini lile jema nitakalo nilitende silitendi, lakini lile baya nisilolitaka ndio nalifanya, si mimi, ni ile dhambi inakaa ndani yangu.
And Paul said, if that which I would, I am not able to do, the good I want to do, I am not able to do. But the evil which I do not want to do, that is which I do. It's not I. It is that sin that dwells in me.
Ulihukumu nani?
Whom did you judge?
Ulilaumu nani?
Whom did you blame?
Ulisingizia nani?
Whom did you slander against?
Haleluya.
Hallelujah.
Ulidharau nani aliyekuwa na kushindwa?
Whom did you despise?
Ukasema watu wengine hawasikizi mafundisho.
And you said some people do not listen to teachings.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kinasema chua mdharau mwenzake anafanya dhambi, lakini amhurumiaye mnyonge ana heri.
Because the Bible says, he who despises another commits sin, but he who accommodates another is blessed.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio muwe humu kujifunza kupokea ya Mungu, kutorudi nyuma,
So you should be here, learning to receive that of God, not going back,
kuacha la Mungu.
forsaking that of God.
Maana yake ni kupokea.
The meaning is receiving.
Ujaliwe mwana wa kupokea, ujaliwe mwana wa kupokea, mwana wa amani.
You be enabled to be a son of a person who receives, a son of peace.
Na kama hilo limekushinda, rudi nyuma.
And if you are defeated with that, go back.
Je, ulikuwa mwana wa amani kwa baba na mama?
Were you a son of peace to your father and mother?
Ya baba na mama, je, ulikuwa ukayapokea?
Were you receiving the words of your father and mother?
Maana hakuna mzazi awezaye kufundisha mtoto wake mabaya.
Because there is no parent who can teach his child evil.
Anapoonya ni kwa ajili ya mema yako.
When he wants it for his good.
Mbona waja usiku kwa nini? Huwa ni kwa ajili ya mema yako.
Why are you coming late? It's for your own good.
Ikiwa ulikanusha maonyo ya baba,
If you resisted your father's warning and you felt he was harsh
ukaona ni mkali kwa kukusimamia kwake usichelewe nje, basi hata humu kwa Mungu nako utaona haya ya Mungu, haya maonyo utaona yanakuwa mazito.
by monitoring you and being in charge so that you don't be late, even here also. You'll find that these warnings of God, you are not at peace with them.
Utayaweka siku mbili, kesho ya tatu yametoka.
You'll keep them 2 days, the third day it's gone away.
Rudi nyuma, ndivyo ulikuwa mlegevu kushika maonyo ya mzazi.
Go back. That's how you were. You are not keeping the words of your parents.
Haleluya.
Hallelujah.
Rudi nyuma utengeze hili hili.
Go back, amend this.
Hata humu sipokei, la Mungu halikae moyoni mwangu,
I'm not here received. I'm not received. And the word of God in my heart,
maana hukuweka la mzazi moyoni.
because you did not keep the word of your parent in your heart.
Baba na mama ndio wafalume chini ya jua.
Father and mother are the kings under the sun.
Ukiweza kuwasikia wao, ukiweza kuwaheshimu wao, ukiweza kuwapokea wao, basi kokota uendako utapata uwezo wa kupokea.
If you are able to listen to them, if you be able to honor them, if you be able to receive them, then wherever you go, you'll get the power to receive.
Uwezo wa kupokea utakuja, uwezo wa kupokea maonyo utaandamana na wewe kokote uendako.
The power to receive will come. The power to receive warnings will come. You will be blessed wherever you go.
Ndio ukisoma Waefeso anasema, enyi watoto tiini wazazi wenu, mheshimu baba na mama.
When you read Ephesians, it says, children, obey your parents. Honor your father and mother.
Hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi, pate heri ukae siku nyingi duniani.
This is the first commandment with a promise, that it may be well with thee and you live long on earth.
Haleluya.
Hallelujah.
Kae siku nyingi duniani ukionyeka siku nyingi, ukisikia wakuonyao siku nyingi, uwe na kufundishika siku nyingi, uwe na kukubali kugeuzwa.
You live long on earth, being warnable many days. Receiving those who warn you many days. You be teachable many days. You accept to be reproved.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, uligeuzika?
Were you reproved?
Umeamua lako, lakini baba anasema uenda hivi.
You've made up your mind, but your parent says, do this.
Haleluya.
Hallelujah.
Nategemea kule.
It depends.
Basi. Amen.
Amen.
Ndio mimi nikawahumu
I was here.
na kwazika na maonyo na mafundisho.
I'm offended with warnings and teachings.
Na ndivyo ndivyo nikichukia maonyo ya baba na mama.
And that's how I hated the warnings of my father.
Nilipokosoa baba na kumhukumu na kumdharau hajui kulea mji, sasa ilikuwa hata akaonyaje simpokei.
When I corrected my father and criticized him and judged that he does not know how to take care of a home. So however much he wants, I don't receive.
Hata awe mkali vipi mimi sina kuogopa.
However much he's harsh, I don't fear.
Hata afundisheje mimi haliingii ndani.
However much he teaches, I don't receive.
Nikainuka hivi.
And that's how I grew up.
Ndio nilipokuja hapa
So when I came here, okay,
naona pinga watu wa Mungu nisivyotaka.
I'm opposing the people of God, but I do not want.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kanusha ya Mungu, hukumu inakuja baadaye.
I'm resisting that of God, and the condemnation comes later.
Lakini si ndivyo nilivyo.
But that is how I am.
Lakini aliyetangulia, kinachotangulia si kupokea,
But whatever comes first, whatever comes first is not the receiving.
ni kukanusha.
I oppose.
Sitaki, lakini vinanifuata.
I do not want, but that is what happens.
Ikawa ni nguvu ya laana inaniandama.
It was a force of a curse pursuing me.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikafuata wahubiri polepole.
So I followed preachers slowly and repented.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tumeitiwa baraka na amani na furaha.
We've been called for blessings, peace, and joy.
Lakini je, mwana wa amani?
Are you a son of peace?
Ndio umuombe Mungu akujalie moyo wa kuwa mwana wa amani.
So you pray to God to create in you a spirit of being a son of peace.
Mwana wa amani akionyeka anaonyeka.
A son of peace, when he's warned, he receives the warning.
Akifundishika anasema ni kweli.
When he's taught, he agrees.
Akisahihishwa anasema ndio.
When he's corrected, he agrees.
Hana maneno mengi.
He has no many issues.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kama haoni anatulia.
Even if he does not see, he settles.
Hatangulii kusema kwani sasa nimekosa nini?
He does not say, what wrong have I done?
Oh. Huwa wasema huyo aonyaye huyo amekosa akili.
That way you are usually saying that he does not understand the one warning.
Hujaona, nyamaza. Nyamaza.
Be still.
Naonywa hivi, nakemewa hivi.
I'm being warned like this. I'm being rebuked this way.
Oh, Kesho utapata ufahamu, kweli nilienda kando pale na kweli sikutamka vyema pale.
Tomorrow you'll get the understanding. It's true, I've gone astray here. And truly, I did not speak well here.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini unaposema kwa nini wananionea, sasa wasema yule aonyaye ameshika uongo, dhamiri yake ni mbovu.
But when you say why, against me, so you're saying the one warning, holding to lies. His conscience is not clear.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi na ukifuata kwa ndani
Then, and when you are followed,
ni tangu kule
it's right from your parents.
mzazi au mzazi mlezi au mtu ambaye alikuwa unaishi naye na anasimamia kama baba anavyokusimamia, anakusimamia kama mzazi wako angekusimamia, lakini hukumtegea sikio lako,
Your parent, or your guardian, or the person you are living with, and was in charge of you. Who was in charge of you like your parent would, but you did not hear him.
ulimnyima sikio lako kumsikia.
You did not incline your ear to him.
Ndio leo uko kanisani umekuja kutafuta mema, lakini kumpa sikio mhubiri hata upokee la Mungu akuletee mema unayoyataka, Mungu akuokoe mwenye aliye mwokozi wa wote.
That's why today you are in church. You've come to seek good. But inclining your ear to the preacher and receive the word of God to bring you the goodness you want. God to save you, who is the savior of all.
Utaona ile jitihada ya kupokea hamna,
You'll find that the diligence to receive, you do not have it.
utaona kule kujitabisha hamna.
You'll find that the laboring, you do not labor.
Twatabika kufanya kazi za Mungu, mtu kwa na imani Mungu kesho atabariki, lakini utaona wewe waona ni upuzi.
We labor doing the work of God, and you cannot. But you will find that you see that to be foolishness.
Tani heri ukae nyumbani na kazi ziko kwa Mungu, wasema ni upuzi.
You better stay at home. And there are works here, you say that is foolishness.
Ukiona mtu kama huyo tangu kwao kutumikia mzazi shambani aliona ni upuzi,
When you see such a person, right from home, serving the parent in the farm, he looked at that to be foolishness.
ndio hata hapa kwa Mungu hana furaha hiyo.
That's why even here he cannot be joyful with that.
Ndivyo mimi nilivyokuwa.
And that is how I was.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini namshukuru Mungu wa mwanzilishi kwa mafundisho mengi.
But I thank God of the founder because of the many teachings,
Kutaka nataka lakini siwezi.
even when I was not able.
Lakini nikashindwa.
But I did not come here to compete.
Sikuja hapa mimi kushindana. Nilikuja nihubirike, nihubiriwe.
I came here to be preached to and I take the word.
Nihubiriwe, nihubirike.
I be preached to and I take the word.
Ni nani huyo ananipa kushindana?
Who is this making me compete?
Ndio karudi kule, Mungu nisamehe.
Then I went back. God forgive me.
Sikujua la baba sana.
I did not know that of my father.
Amen.
Amen.
Mama nilimuita ni mwanamke, si wa kusikiliza.
I called my mother a woman. She cannot be listened to.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio hata hapa mhubiri anayenifundisha kwa ajili ya amani yangu, kwa sababu sikumpa sikio mama langu wala sikumpa sikio baba, ndio hapa na mwenye masikio langu mhubiri wa kunionya na kunifundisha.
That's why even here, preacher who teaches me for the sake of my peace, because I did not incline my ear to my mother, neither did I incline my ear to my father. That's why even here I cannot incline my ear to the preacher who is warning me and correcting me.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilipooa ndio vikazidi sasa.
When I married, things became worse.
Missionary akionya anasema ni dada ndiye ameenda kusema.
When missionary wants, I say it's my wife who has reported.
Ameenda kusema, hajaenda, lakini ndivyo nilivyo.
Okay, she has reported or not. But isn't that how I am?
Kwamba niitike mimi kweli ni mnyonge.
That I agree that I'm truly weak.
Napewa kutafuta ni nani amezungumza mambo yangu.
I'm made to seek who has reported. Okay?
Maana ndivyo nilivyotafuta tangu kwetu.
Because that is how I was seeking.
Lakini Bwana akanijalia, akaniponya nguvu hizo za dhambi.
But the Lord enabled me. He healed me from those forces.
Leo naweza kusikiliza mwingine onyo lake na fundisho la mwingine.
Today, I can listen to another's warning and another's teaching.
Ndio siku moja nikaitwa shetani hapa na mchungaji hapa.
That's why one day I was called the devil here by Mchungaji.
Nimeketi kama vile hao wameketi.
I was seated as they are seated.
Nasema huyo Rimba amekuwa shetani, go go away.
Then he said, Rimba has become Satan, let him go his way. Okay?
Mimi nimekuwa shetani leo.
Now I've become the devil.
Kazi zote nifanyazo.
All the works I do.
Anasema go, fanye kazi zako huko.
He said, wewe enda. Go do your work.
Kazi zinaharibika, yuko hapa.
Works are stalled and he's here.
Tena tulipeleka shule ya ufundi angaa asaidie kanisa.
And we took him to school to help the church, and he was very harsh.
Nani mkali? Nikasikia mtu anasema enda, nikamwambia siendi.
I had someone telling me that you go, and I told him I will not go.
Niende wapi?
Where do I go?
Huko nyuma kunaendeka huko.
Back there, can I go?
Nikamzima siendi.
And I silenced him, I'm not going.
Bwana akanitia nguvu.
The Lord strengthened me.
Asubuhi nikamwendea pale.
The following morning I went to him.
Hiyo ilikuwa kazi hiyo.
It was difficult.
Kumbe ni Mungu alinisaidia nao.
Yet it was God who helped me.
Niliona wengine wanamhepa baba.
I saw others dodging him.
Na anasema mimi ni mchungaji, fimbo yangu iko wapi?
And he said, I am a shepherd.
Bwana akanijalia, akanitia nguvu kukubali kuwa mwana wa amani.
Where is my rod? Lord strengthened me. I accepted to be a son of peace.
Nikasema nitamwendea pale ofisini kesho Alhamisi.
And I said, I'll go to him at the...
Bakirudia tena, nilikwambia jana uende, nitajua mimi ni business.
If he repeats, I told you yesterday that you should go. I will know that he's now serious.
Ndio nitatafuta kwa kuenda, lakini
Then I will seek for a place to go.
asubuhi saa 3 najua amekuja.
In the morning at 9, I knew he has come.
Nikaenda pale nikagonga kaka.
I went there and knocked.
Kumbe hivyo nakuwa mwana wa amani.
This way I was being a son of peace.
Kasema halo, Karibu ndugu.
I knocked, and he said, "Welcome, brother."
Namwambia Bwana asifiwe sana.
I told him, "Praise God."
Huku machozi inanitoka. Unalia nini?
While shedding tears, "Why are you weeping?"
Namwambia mimi kweli nimekuwa shetani.
I said, "Truly, I've become the devil."
Tena naongea hivyo kutoka ndani ya moyo wangu, nimekubali kweli.
And I was speaking that from deep down my heart. I had accepted.
Siongei hivyo hapa mdomoni tu.
I was just not speaking from my lips.
Nikasikia nimekubali kweli mimi nimekuwa shetani.
I had accepted that I've become the devil.
Kwa hivyo weka mistiri hata kama ni mtoto mdogo.
Therefore, now let's have a foreman, even if it will be a young child.
Na nasema hivyo kutoka ndani ya moyo wangu, niko tayari.
And I was speaking that from down my heart, I was ready.
Kwa nini kazi ya Mungu iharibike kwa ajili yangu?
Why should the work of God not move because of me?
Na huyu ndiye muombaji huyu.
And he's the intercessor.
Kama huyu muombaji haridhiki, nitapata wapi baraka mimi?
If the intercessor is not satisfied, where will I get the blessings?
Nikasikia huzuni kubwa sana.
And I felt a lot of sadness.
Huyu ndiye muombaji huyu.
He's the intercessor.
Leo asina amani na kazi zangu.
Today he has no peace with my work.
Basi nilisikia mimi naishi hapa kwa hasara.
I felt now I've been here in a loss.
Maana ni yeye asema barikiwa ndugu hao.
Because it's him to kneel and say, "God bless those brethren."
Haya, ikiwa yeye haridhiki.
Now today he's not satisfied.
Akanambia, ndugu, sio hivyo.
He told me, "Brother, that's not the case." Okay?
Sio hivyo.
So that is not the case.
Nataka mchonyi aokoke hapa.
I want the Chonyi man to be saved.
Oh, mchonyi aokoke hapa ndani ya roho.
Okay? The Chonyi man in you to be saved.
Mchonyi.
The Chonyi man.
Mchonyi hataki kuonywa, hafundishwi.
The Chonyi man does not want to be warned. He cannot be taught.
Haleluya. Mchonyi umwambie hapana, usiende huku, akusikie wewe.
Hallelujah. A Chonyi man. You tell him, "No, do not go this way." And he hears you.
Mtu aliyeitwa baba na mzee wa mji na mwana wa, si wa kwanza, lakini ni kama mwana ambaye jina lake ndiye mzee wa mji,
One who's called a father and the elder of the homestead. Not the first child, but it's like the firstborn. A child who's up.
alafu umupinge.
Then you oppose him.
Akasema nataka mchonyi aokoke hapa.
He said, "I want the Chonyi man to be saved."
Mwangaza ukaja huu.
And the light came.
Nikasikia na ni kweli.
And I felt it's true.
Huyo ambaye ananipa kutumika kwa bidii yote,
This one giving me to serve with all my strength.
lakini nitakalo neno mazuri. Rimba amefanya.
But whatever I want is the praises.
Angalieni Rimba amefanya.
They say that it's Rimba who did this.
Ni nani huyu?
Who is this?
Kiburi kutoka wapi?
Where is this pride coming from?
Kumbe ni kweli na mchonyi mimi.
So it's true the Chonyi man was in me.
Nikakubali kule moyoni na mchonyi.
I accepted it. I have the Chonyi man in me.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu akanambia, ndugu, unajua una kazi ngumu wewe kabisa.
Then he told me, "Brother, you know you have very hard work."
Saa hiyo akanambia, unajua ndugu una kazi ngumu.
He told me, "Brother, your work is difficult."
Mimi nina kazi ngumu.
So my work is difficult.
Kenya, Uganda, Tanzania, ni simu huku na huku.
Kenya, Uganda, and Tanzania, here and calls here and there.
Tena watu hao wote wajibu vile Mungu anataka.
And you have to respond to all of them the way they want.
Na wewe nawe una kazi ngumu.
And your work is also difficult.
Kazi huku, mijengo kule.
Work here, construction going on here and there.
Sasa ndugu, tuombeane.
Now let's pray for one another, okay?
Si yule wa jana, uniombee na mimi nami nakuombea.
He's not the same as he was yesterday. Pray for me and I'm praying for you.
Kwa hivyo mimi niliombewa.
So I was prayed for.
Kwa kukubali kuwa mwana niliombewa.
By accepting to be a son, I was prayed for.
Haleluya. Alijua huyu Rimba amekuwa mwana.
Hallelujah. Because he knew this son has,
Leo jana hangekuja huyu. Alijua huyu amekuwa mwana.
he knew this one would not have come. He has now become a son.
Na ana macho ya upendo ndugu.
And he had eyes of love.
Tuombeane.
Brother, let's pray for one another.
Watu na kazi, wewe una kazi ngumu na mimi na kazi ngumu.
Your work is difficult and mine is difficult as well.
Sasa uniombee na mimi nakuombea.
So pray for me and I will be praying for you.
Haya, enda sasa ukaandike oda unataka nini?
Now you go and write the order. What do you need?
Nasikia ndugu, lakini mchonyi aokoke hapa.
Do you hear, brother? But the Chonyi man should be saved. Okay.
Nilitoka hapo najisikia ni mwepesi.
I left the place feeling so light.
Nilitoka hapo najisikia ni mwepesi.
I was feeling very light.
Nikasikia ni mwepesi.
I felt very light.
Nikasikia nimekubalika, Mungu amechukua dhambi yangu.
I felt I'm acceptable and God has taken my sin.
Na kutoka siku hiyo akawa rafiki mpaka ameenda mbinguni.
And from that day he became a friend until he went to heaven.
Aliniombea.
He prayed for me.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana nilikubali kuonywa.
Because I accepted to be warned.
Mbona wewe ukionywa unakwazika?
How comes when you are warned you get offended?
Takueje mwana?
How will you be a son?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kifundishwa hufundishiki.
When you are taught, you are not teachable.
Nilitoka ofisini nikajisikia nimekuwa mwepesi.
I left that office feeling very light
Maana mchonyi amekemewa ameenda.
because the Chonyi man has rebuked and it's gone.
Ndio nawashuhudia kila siku hapa.
That's why I testify to you always.
Na nilikubali kweli ni mchonyi kweli.
And I truly have the Chonyi man in me.
Tumefanya kazi mwezi
We've done work.
mpaka leo tunamaliza.
Now today we are finishing.
Kutakuja ndugu ametoka Mombasa mapema saa 10 anakimbia headquarter nisaidie kazi.
A brother will come from Mombasa. Early, maybe at 4, he's rushing to headquarters to help in work.
Ashika ndugu, Bado pengine mbao mbili tatu tugonge tumalize jioni hii.
Now, brother, take this, maybe 2 or 3 timbers.
Anapitia hapo anasalimia mchungaji pale chini.
Then he passes by that place and greets the man of God.
Ah, ndugu umetoka town leo?
Oh, brother, you've come from town?
Aya, nimekuja tu mapema, maana tumetolewa mapema.
Yes. I've come early because we left the work early.
Nikaona angalau kama ni saa moja nisaidie kazi pale Mwanzilishi House.
So I feel that at least for an hour I can help work in the work.
Haya, enda wandugu wako huko.
Now you go, brethren are there.
Na kumbe ndio siku tunamaliza kazi.
And that's the day we are finishing the work.
Twagonga mbao za mwisho, ndio dari likologewe.
Then he will nail those for the ceiling to be put.
Hata ni ndugu hata hajui kushika nyundo, tunamwambia shika hivi ndugu.
It's a brother who does not even know how to hold a hammer.
Tuko na akina Mashiniko na
We have the likes of Mashiniko
akina Msololo
and Msololo and others.
na wengine wengine. Ah, ndugu shika hivi, haya gonga hizi mbao.
Now, brother, hold this way.
Weka hivi.
Now put it this way.
Haya tunakaa ngaa ndugu anatusaidia.
Then we sit aside as he helps.
Alafu tukishuka, ndugu kazi imefika wapi?
Then we come down. Oh, brother, how far is the work?
Ah, imeisha leo, imeisha, tunashukuru.
Now, today we've finished.
Tunashukuru Mungu kwa maombi yako imeisha. Oh, asante sana.
We thank God for your prayers. We are now done.
Oh, imeisha leo.
Oh, now you are done.
Asante.
Thank you.
Na ndugu yule wa Mombasa yuko hapa.
And that brother from Mombasa is there.
Sasa anangoja Jumatano kama leo.
Now he waits for a Wednesday like today.
Huyo baba.
That father.
Amen.
Amen.
Aliyompenda hata leo ni mwongofu.
Whoever loved him is saved even today.
Hallelujah.
Hallelujah.
Imeisha leo, leo imeisha.
So today you finished? Yes, we finished.
Haya, kazi hapa imechelewa.
Now work was not moving here.
Miezi haiishi, miezi haiishi.
For many years they could not finish.
Ndugu mmoja alitoka Mombasa juzi.
One brother came from Mombasa the other day.
Alikuja hapa saa 10 tu.
He came here at 4.
Saa 11 amemaliza kazi yote.
By 5, he had finished all the work. Okay.
Amen.
Amen.
Kazi imemaliza miezi, ndugu amekuja saa 10, kwa lisali moja amemaliza yote.
The work they have taken, a brother has come at 4, and within an hour he has finished all the work.
Sasa hao akina Rimba wana kazi gani na akina Mashiniko na akina nani?
What is the work they are doing here? Rimba and Mashiniko and the likes of Ngari.
Na akina Ngari hapa. Wapeni kitu wakahubiri wote waende.
Give them fare so that they can go and preach.
Amen.
Amen.
Lengo anajua hao watu wanafanya kazi lakini hawana amani hapo, wana manunguniko.
Because he knew that these people are working, but they have no peace in their heart.
Anataka waokoke, tuokoke tuwe wana wa amani.
They are murmuring. He wanted us to be saved, for us to be sons of peace.
Na aliyemwelewa mchungaji mpaka leo ni mwongofu.
And whoever understood the man of God from that time is saved even today.
Na ambaye hakuelewa hata leo wasumbuka uko hapo.
And the one who did not understand him, they are suffering today.
Wasumbuka si bure, maana hukuelewa mtu wa Mungu. Kukemea kwake alikuwa anatupenda, si kuchukiwa.
He was rebuking us because he loved us.
Mtu mpendaye unamkemea, unamfundisha.
One whom you love, you rebuke him and you teach him.
Mungu mimi akanijalia kupenda siku.
And God enabled me to love.
Nimeitwa shetani tena nikapenda.
I was called the devil and I loved it.
Nakwambia nilitoka ofisi hiyo ni mwepesi.
I tell you, I left that office feeling very light.
Mpaka kesho ni mwepesi.
To the future, I feel light.
Haleluya!
Hallelujah.
Wataka wahubiri wa kusifu tu.
You want preachers to praise you.
Usifundishwe ya ndani. Je, unapenda mkeo?
You do not be taught, do you love your wife?
Ukitoa soda usikemewe.
Give him a soda. You don't want to be rebuked.
Wapi?
Where?
Amen.
Amen.
Utaendaje mbinguni?
How will you go to heaven?
Na wewe si mwana wa amani.
And you are not a son of peace.
Haleluya. Huwa ni laana umutu tangu kwenu, hukupokea maonyo, hukuwa mwana wa halali.
Hallelujah. It is a curse. You are a person right from home. You did not receive warnings. You are not a son.
Inasema katika Biblia, ikiwa ninyi hamna kurudiwa, ambalo ni fungu la wote, basi ninyi ni wana wa haramu, si wana wa halali.
The Bible says, if you cannot be reproved, which is a portion for all, then you are bastards, you are not sons.
Huwa ni roho ya laana.
It is an accursed spirit.
Mwambie Bwana nisamehe.
You tell the Lord, forgive me.
Haleluya.
Hallelujah.
Unijalie kuwa mwana wa amani.
Enable me to be a son of peace.
Unisamehe maana sikuwa mwana wa amani tangu kwetu kwa baba na mama.
And forgive me because I was not a son of peace right from home.
Ndio maana leo nafundishwa mengi kunifanya nifikie wokovu wako Mungu, lakini kwa sababu tangu huko kuzaliwani sikuwa mwana wa amani kwa mzazi mlezi, kwa mama wa kambu au kwa baba wa kambu, ulisema kwani ni baba yangu nimsikie yule.
That's why today I'm taught a lot that can make me get your salvation, Lord. But because right from home, I was not a son of peace to my guardian, to my foster mother, or to my foster father. I thought, is he my father for me to listen to him?
Na si anakuonya kama vile baba angekuonya.
But he's warning you the way your father would have warned you.
Baba yako mzazi angependa uingie nyumbani saa 5 za usiku, si angekukemea kwa nini unakuja saa 5 hapa?
Would your father want you to come at home at 11? He would have warned you, why are you coming at 11?
Sasa anakukemea, wasema hanipendi kwani ni kwa vile mimi si mwanawe.
So he's rebuking you. Then you say, he does not love me because I'm not his son.
Anajua usiku utapatwa na mengi mabaya.
He knows a lot of evil can come upon you at night.
Ndio leo utaona una nguvu isiyo ya kuonywa, ya kufundishwa.
That's why today you'll find that you have a force that cannot receive warnings, cannot be taught,
Maana ulikataa baba mlezi awe ni wakambu, awe ni mama wa kambu, au ni mtu anakulea, waishi naye kama baba au mama, ni ndugu mkubwa au ni dada mkubwa, anakusimamia kama ndugu yake, kama mama, kama baba.
because you refused your foster father or a foster mother or your guardian. You are living with him as your father or your elder brother or your elder sister. And he was taking charge like your parent.
Ukachukia maonyo yake, ukakataa kuwa mwana wa amani.
And you hated her warnings. And you refused to be a son of peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukataka kujua, ukataka kuyajua maonyo yake, ukakataa kuweka maneno yake moyoni, maonyo yake hukuyaweka moyoni.
You even wanted to know. You do not want to. You refused to keep his words in your heart. You did not keep the warnings in your heart.
Ndio leo ya Mungu yanashindwa kukaa moyoni mwako.
That's why today, this of God, it cannot abide in your heart.
Mwambie Bwana nisamehe.
Tell the Lord, forgive me.
Haleluya.
Hallelujah.
Atakuokoa jioni ya leo.
And he shall save you this evening.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely.
Basi. Amen.
Amen.
Kinasema twajitaabisha na kujitahidi
It says, diligent. We labor and suffer
kwa sababu tunamtumaini Mungu, yule aokoaye watu wote,
because we trust in God. He who saves all men,
hasa wale wamwaminio.
especially those who believe.
Wamwaminio maana yake walio wana wa amani.
Those who believe are those who are sons of peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wanaookolewa na Mungu wetu wa mwanzilishi,
They are the ones who are saved by our God.
ambao wakionywa wanaonyeka, wakifundishwa,
When they are warned, they are warnable.
wakiambiwa tulishe mkutano wanafanya hivyo kwa furaha.
When they are told, let's feed the crusade, they do that joyfully.
Ni kazi za kanisa wanafanya kwa furaha. Ni wana wa amani, maana wanamtumaini Mungu.
And the work of the church, they do joyfully because they are hoping in the Lord.
Unajiwekea hazina kwa Mungu.
They are putting them for themselves a treasure.
Ukitoka hapo Mungu anafungua macontract na biashara zako.
When they leave contract and your businesses.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana umeifanya hivyo kwa amani moyoni.
Because you've done that peacefully in your heart.
Huoni wapoteza wakati,
You do not feel you are wasting time.
huoni wafanya mtumwa.
You don't feel that you are being made a slave.
Waifanye ukijua wamtumikia Mungu aliye hai.
You do that knowing that you are serving the living God.
Naye alisema utamtumikia Bwana Mungu wako, atabariki maji yako na chakula chako, tena ataondoa magonjwa kati yako.
And he said, you shall serve the Lord your God, and he shall bless your food and your water, and he shall remove diseases from your midst.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo Bwana Mungu anasema.
That Lord God says.
Amen.
Amen.
Je, wewe ni mwana wa amani?
Are you a son of peace?
Haleluya.
Hallelujah.
Juzi nilimpigia simu huyu mzee.
The other day I called this elder.
Namwambia kuna mafundi wanataka watengenezewe sijui chungio, sijui dropa za maji.
I told him that there are these artisans who need the droppers.
Uko wapi? Na sasa mimi Jumanne nilimpigia Jumatatu
I called him on Monday
jioni usiku. Akasema sasa kesho nitaenda Gandini nifundishe, alafu nitakuja tayari, sitarudi nyumbani.
in the evening, and he said, tomorrow I'll go to Gandini teach.
Akasema ndio.
Then I will come, I will not go home.
Huyu ni mwana wa amani.
Now this is a son of peace.
Hasemi nitarudi nyumbani kwangu nipange pange kwanza.
He does not say, I'll go home, I plan some things first.
Tayari anasema mimi nikienda kuhubiri Jumanne nitatoka huko nije tayari.
He told me I'll go preach on Tuesday, then I'll come straight away. Okay?
Amen.
Amen.
Takufika saa nimeenda lunch narudi saa 9 hivi.
When I had gone for lunch, came back at around 2, I saw him doing already the work.
Naona tayari ameanza tayari hiyo kazi. Ah, umekuja tayari? Eh.
So you've already come, yes.
Mwana wa amani huyu.
This is a son of peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Amekuja tayari.
He has already come.
Alimaliza ibada na akamwambia wandugu, mimi naenda mimi kwa kazi.
He finished the service, told brethren, I'm going.
Haleluya.
Hallelujah.
Abarikiwe.
May he be blessed.
Na wote wanaosaidia kazi uko Jambo Jipya, wanaofagia kanisa, fanyeni kwa amani.
And all those helping in the work, those sweeping the church, do with peace.
Wewe wana wa amani.
Be sons of peace.
Mungu awabariki, Mungu amwanzisha awabariki, tena awabariki makanisani kote, Mungu awabariki.
May God bless you. May God of the founder bless you. May he bless you. All the workers, may God bless you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kote makanisani mnaojitoa,
In all the churches, all of you offering yourselves, your work is not in vain.
kazi yenu si bure. Mwamtumikia Mungu wa muifanye kwa amani.
You are serving God off. Do it peacefully.
Umuombe Mungu leo popote pale ulipo.
You pray to God today, wherever you are.
Kama wewe watoa chako kama ambaye wanyang'anywa,
If you give and you feel you are being robbed, no.
ndivyo ulivyokuwa tangu kwa baba na mama.
That's how you are right from your father and mother.
Ulikuwa watoa utumishi wako kana kwamba walazimika,
You are serving but forcefully because you've asked for maybe a Clothes and you've not been given.
maana umedai nguo hujapewa. Sasa Kwenda shambani kwa baba waona wapoteza wakati.
So you feel you're serving your father is wasting time.
Mbona nilimuomba hajatimiza lile na lile na lile.
How comes I asked for this and he has not done it?
Ulitaka baba akulipe kwanza ndio ufanye kazi.
You wanted your father to pay you first for you to work for him.
Ukaifanya lakini shingo upande.
You did it, but not willingly.
Haleluya.
Hallelujah.
Umwambie Bwana, leo si mwana wa amani, yako ya kuniokoa hayakai moyoni, na kufuata lakini si kwa furaha, si kwa amani.
Tell the Lord, I'm not a son of peace. There are those to save me, but they don't abide in my heart. I follow you, but not joyfully, not peacefully.
Ndio maana wokovu wako siuoni, maana sikuwa mwana wa amani tangu kwa baba na mama au kwa baba mlezi.
That's why I can't see your salvation, because I was not a son of peace, right from my father and mother, or to my foster father.
Haleluya.
Hallelujah.
Unijalie, unisamehe, unijalie kuwa mwana wa amani, ili amani yako inikalie.
Enable me and forgive me. Enable me to be a son of peace. Your peace be with me.
Ni maonyo, ni mafundisho, ni kutumika kwa njia yoyote ile.
The warnings and the teachings, it's serving in any way.
Haleluya.
Hallelujah.
Nawaomba tusimame ili baraka zako Mungu unapoziamuru kwa watu wako, mimi nami amani yako inikalie.
Let's all arise so that your blessings, Lord, when you command them to your people, I too, your peace to be with me.
Tufunge macho.
Let's close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru. Ninakushukuru Baba Mungu wa mwanzilishi. Ulituitia mema, uliitia wandugu mema walio hapa, walio nje kote. Lakini tazama, shetani amefanya mioyo yao iwe mioyo ya jiwe, si mioyo ya nyama ya kuweka maneno yako Bwana. Nawe ulisema utaondolea watu wako mioyo ya kijiwe na kuwaombia mioyo ya nyama iliyo nyepesi kushika maneno yako na kuyaweka moyoni. Ponya mioyo hiyo ya kijiwe tangu kwa wazazi, walezi, wakambu, uwaponye moyo huo. Uwajalie Bwana kukufuata kwa amani, kutumika kwa amani, kuliweka neno lako moyoni mwao kwa amani, ili amani yako imukalie aliye hapa, aliye nje. Uzima wako udumu maishani mwao, baraka zijapo ziwe za kudumu, amani manyumbani mwao iwakalie, furaha manyumbani mwao iwakalie, vijana kwa wasichana, kwa wamama, kwa wazee, maana wewe ni Mwokozi wa wote wa waaminio walio wana wa amani. Sante Bwana kutenda, maana hatuwezi wenyewe kusema ndio kwa utakatifu, wala hatuwezi wenyewe kusema la kwa dhambi. Ni kipawa chako Bwana kuwa mwana wa amani. Uumbe kila mmoja na umsamehe akujiapo jioni ya leo Bwana. Sante kutenda kutimiza, Mungu wa mwanzilishi. Hebu ndugu mpendwa, usichelewe mema.
Brethren, do not miss the good.
Kwa kinywa chako wewe mwenyewe unajua ni lipi huna amani nalo, ni wapi hujakuwa mwana wa amani kabisa.
By your own mouth, you know where you do not have peace. Where haven't you been a son of peace?
Na ukosi kanisani kila siku, waja maana wataka.
And you never fail to come to church. You come because you want.
Mwambie Bwana nisamehe, ulikosa kuwa mwana wa amani wapi?
Tell the Lord, forgive me. You failed to be a son of peace. Where?
Je, ni kwa mzazi mlezi?
Is it to your guardian, or your foster father, or your foster mother?
Au ni baba wa kambo, ni mama wa kambo? Alikuonya, alikufundisha ukasema, kwani wewe ni babangu, ni mamangu?
He warned you and you asked him, are you my father or are you my mother?
Yeyote akuonya, hata ni jirani yako njiani, ni babako huyo.
Anyone who wants you, even if it's a neighbor, that's like your parent.
Ulikosa kuwa mwana wa amani.
You failed to be a son of peace.
Mwambie Bwana nisamehe, uniokoe.
Tell the Lord, forgive me.
Hebu tumuombeni Mungu.
Let's pray unto God.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa kuokoa na njia za kutoa mwanadamu zina wewe Jehova. Hatuwezi wenyewe Bwana kusema ndio kwa utakatifu au la kwa dhambi, maana awezaye kumlinda mwanadamu asijikwae na kumsimamisha katika furaha kuu bila mawaa ni wewe Mungu mkuu na Mwokozi wetu Bwana. Uweza una wewe, ukuu una wewe, na nguvu zina wewe Bwana, tangu milele na hata milele Bwana. Wajalie watu wako kipawa cha kuwa wana wa amani. Mioyo yao iliyo mizito ya jiwe uponye Bwana. Wajalie mioyo ya nyama Bwana, ifundishikayo, ionyekayo. Mbona wakae kanisani tena wafanye maneno kinyume? Watoke hapa wanafanya maneno kinyume na yale wanayofundishwa. Tena dhiki zikija wanakukimbilia wewe Baba. Samehe ukaponye uzao wetu, watoto wetu, wajukuu wetu, waumbike kuwa wana wa amani. Bariki kazi zao, biashara zao, mashamba yao, wakutumikie kwa amani.
Watubie dhambi zao kwa amani, ili Mungu uliye Mwokozi wa watu wote ukadhihirike maishani mwao kuwaokoa Baba. Ili Mungu wetu wa mwanzilishi uliye Mwokozi wa watu wote waaminio ukadhihirike maishani mwao Baba. Asante Bwana Yesu, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Tunakushukuru Baba, tunakutukuza Mungu wa mwanzilishi. Tukuzwe Baba, uinuliwe mchungaji mwema. Samehe kila anayekujia aliye hapa, aliye nje, kila aliyekubali kwa kinywa chake. Samehe watu wako Bwana, kawajalie kuwa wana wa amani, waponye mioyo mizito yani tangu kwa wazazi, waumbike kuwa wana wa amani, waumbike kuwa wana wa amani, ili amani yako iwakalie Bwana, uzima wako udumu maishani mwao, baraka zako zidumu maishani mwao, amani katika ndoa zao, katika kizazi chao. Asante Bwana wetu, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Utukuzwe Baba, uinuliwe Mfalme wa mbingu na nchi, ni asante. Ninakushukuru mchungaji mwema, ninakushukuru Bwana Yesu, ni asante. Ninakushukuru mchungaji mwema, ni asante. Utukuzwe Baba, uinuliwe. Mungu wa mwanzilishi, ni asante. Utukuzwe Baba, utukuzwe Bwana Yesu, ni asante. Utukuzwe mchungaji mwema, ni asante. Ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi, ni asante. Utukuzwe Baba, utukuzwe Bwana Yesu, ni asante. Uliahidi kujitakasia watu wawe miliki yako kwa kuwapa juhudi katika mema. Wajalie mioyo yenye juhudi, mioyo inayo yenye juhudi, inayotabika, inayojitabisha kwa neno lako, iliyo na juhudi katika mema. Asante Baba, tunakushukuru. Mungu wa mwanzilishi, nakushukuru, ninakutukuza Baba, ni asante. Ninakushukuru mchungaji mwema, ni asante. Ninakushukuru Bwana Yesu, ni asante. Nakushukuru mchungaji mwema, ni asante. Nakushukuru Baba wa mbinguni, ni asante Mungu wa mwanzilishi. Hatuwezi wenyewe bila wewe Bwana. Sema awezaye kumlinda mwanadamu asijikwae na kumsimamisha katika furaha kuu bila mawaa ni wewe Bwana Mungu. Uweza una wewe na ukuu na enzi na utukufu tangu milele na sasa na hata milele. Asante Baba kwa uwezo huo wa kuwa wana wa amani. Asante Mungu wetu kutupa kipawa hicho na uwezo huo. Nakushukuru Baba wa mbinguni, asante. Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Ukiongoza watu kwa Mungu wabarikiwe,
When you lead people to God and they are blessed, you too shall be blessed.
wewe nawe utabarikiwa. Haleluya. Maana Biblia inasema hao wanaoongoza watu kubarikiwa,
Hallelujah. Because the Bible says, those who lead people to blessings, God says, I will bless them.
Mungu anasema nitawabariki. Haleluya.
Hallelujah.
Funge macho, dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
Let's close our eyes. One sister to close the service with a prayer.
Nikisema ni asante Baba, ninakutukuza Mungu mkuu kwa sababu umetuona vile tulivyo, ndivyo Baba umemtumia mtumishi wako kunena vilivyo. Umetuona Baba hatuenendi vile Mungu unavyotaka, ndipo Baba umemwachalia mtumishi wako kunena kwa bidii ili tukaweze Baba kupona jioni ya leo. Ninatukuza jina lako Mungu wa missionari nikisema ni asante, maana Baba umetuona hatutendi mapenzi yako, umetuona Baba hatuenendi vile Mungu unavyotaka. Ndipo Baba umetuma neno hilo ili tukaweze Baba kurudi katika kuenenda, katika kutenda mapenzi yako.
Katika kutenda mapenzi yako wewe Mungu. Ninasema ni asante, nashukuru Mungu wa mwanzilishi nikisema ni asante kwa neno hilo. Naamini yule ndugu, yule dada aliyesikia neno hilo, kwa hakika umemgeuza, umembadilisha na umempa kuenenda katika mapenzi yako ewe Mungu. Mungu wa mwanzilishi, asante, na tukuza jina lako, maana ni wewe, hakuna mwingine. E Baba, jina lako Baba litukuzwe. Mungu wa missionary, nasema ni asante Baba. Ninaomba kwa ajili ya nyumba ya missionary e Baba na mama mwanzilishi, e Mungu Baba, nyumba hiyo nenda ukaifinike Baba na utukufu wako, kwa sababu mema haya tungeyapata wapi kama si nyumba hiyo? Ewe Mungu wa mwanzilishi, nenda Baba ukaifinike Baba na utukufu wako, na nyumba ya mtumishi wako e Mungu wa mwanzilishi, nyumba hiyo nenda Baba ukaifinike na utukufu wako e Baba, yeye pamoja na familia yake yote, hekima na maarifa juu yake kwa ajili ya maisha yetu. Baba ni asante. Tazama ibada hii tumeanza mikononi mwako, hivi sasa turegesha mikononi mwako. Mungu wa missionary, katufumue kwa amani, tulinde njiani mote e Baba, ukaregeshe kila mmoja mahali alipotoka kwa amani. Mungu Baba ni asante. Mungu wa mwanzilishi ni asante, maana nina uhakika yote Mungu Baba umesikia na umetenda na umetimiza, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen, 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 amen.
Asante Bwana Yesu.
Mungu wetu atubariki sana sana sana.
May our God bless us so much.